Ni swala ambalo leo mmoja wetu akiambiwa mwogope Mungu uso kwa macho, basi ndipo mwanzo wa chuki utakapoanzia. Nafsi yake itampelekea atafsiri neno lako katika tafsiri ya aina mbalimbali. Ana maana gani kunaambia mche Mungu? Kwani ananiona mimi ni mwovu? Kwani mimi ananiona si mchi Mungu? Tafsiri ya kadha na kadha inakuja wakati Mungu anamwambia Mtume mche Mwenyezi Mungu, bwana muogope Mungu ya Muhammad. Na mtu atakayekwambia muogope Mungu, jua wazi kwamba anakuogopa. Badala ya kumchukia, mfurahie na umpende mapenzi yaliyokuwa mazuri kabisa. Ndugu zangu Waislamu, ama maudhuu khutbatina alyawm, ama maudhuu ya khutba yetu ya leo, innaha khutbatun adhima, ni khutba nzuri sana na ni khutba nzito kabisa. Walimadha, na kwa nini khutba kama hii siwe nzuri na siwe nzito? Kwa sababu mgeni tuliyokuwa naye leo katika khutba ya leo ni binadamu ambaye baada ya manabii hakuna anayemfikia kwa uchamungu au kwa daraja. Ukichukua manabii ukawaweka pembeni, bwana huyo asiyekuwa na cheo cha aina yoyote yule, alafu umlinganishe na watu wote, hakuna mtu anayemfikia kwa daraja. Nimependa nitoe darasa maalum insha Allah pindi Mwenyezi Mungu atakaponiazima uhai na uzima na afya iliyo kamili, tutachukua mwezi mmoja kuwazungumza mmoja hadi mmoja makhalifa wanne wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kwa sababu ya uchache wa ilmu yangu, na ndio maana ninamzungumza kila moja kwa Ijumaa moja, lakini angelikuwa ni katika wanawazuoni wenye ilmu, sahaba mmoja pengine kwa uchache wangechukua mwezi mmoja. Leo hii ayuha almuslimun, sanaishu maa Abi Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Tutaishi na khalifa wa kwanza wa Mtume Muhammad, waziri wa kwanza wa Uislamu, rafiki wa Mtume Muhammad, bodyguard wa Mtume Muhammad, kipenzi cha Mtume Muhammad, mkwe wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inna mathali wa mathala Aba Bakrin kamathali ba'uda nazalat ala ghusnin min aghsani shajara falamma aradat an tansarifa qalat ayyuha ash-shajara, qalat ayyatuha ash-shajara tamassaki fa innani munsarifa. Ndugu Waislamu, mfano wangu mimi na mfano wa Abu Bakar Siddiq ni sawa na mbu aliyetua juu ya tawi ya mti. Kwanza mti hauwezi kuhisi kama kuna mzigo juu yake. Kisha yule mbu alipotaka kuondoka, anaiambia ile mti, ewe mti, jishikilie vizuri, kwani mimi naondoka. Huo ndo mfano wangu mimi na mfano wa Abubakar. Huenda mtakajiuliza, na kwa nini umzungumze kama ni hivyo? Jibu inasema hubbi li Abi Bakar Siddiq ndiyo iliyonisababishia mapenzi tuliyokuwa nayo juu ya bwana huyu, na ndio maana tunajaribu kumzungumza na kumweka wazi mbele ya Waislamu. Ikhwata al-iman, ahbaba Rasulillah, nimependa nichukue pointi kama saba zinazohusiana na Abu Bakar. Al-awwal, nasabuhu wa islamuhu. Athani, ismuhu wa kunyatuhu wa sifatuhu. Athalith, fadailuhu. الرابع أبو بكر ذكر في القرآن الكريم. الخامس حب النبي صلى الله عليه وسلم لأبي بكر. السادس أبو بكر أفضل الناس بعد الأنبياء. وأما الأخير السابع علمه وشجاعته ووفاته. Ya kwanza kabisa tutazungumzia Nasabu yake, ukoo wa Abubakar na kusilimu kwake, hiyo ni ya kwanza. Ima ya pili, jina lake kamili na nickname yake pamoja na sifa yake, alivyo, alikuwa vipi. Jambo la tatu, ubora wa Abubakar, utukufu wa Abubakar. Jambo la nne, Abubakar anatambulika ndani ya Qur'ani tukufu. Jambo la tano, hakuna mtu aliyekuwa anapendwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam kuliko Abubakar. Na hapo hapo tunasema na hakuna mtu ambaye ni mtukufu katika dunia hii ukitoa mitume zaidi ya Abubakar, na ushahidi mtasikia siku hii tukufu. Na jambo la mwisho, ilmu ya Abubakar na ushujaa wa Abubakar na kifo cha Abubakar. Ndugu zangu Waislamu, ama nasabuhu, nasabu yake huwa Abdullah ibn Abi Quhafa, Uthman ibn Amir ibn Ka'ab ibn Sa'ad ibn Taym ibn Murra ibn Ka'ab ibn Lu'ay al-Qurayshi, يلتقي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في جده السادس وهو Murra ibn Ka'ab. Anaitwa Abu Bakar, mtoto wa Abi Quhafa, mtoto wa Uthman, mtoto wa Amir, mtoto wa Ka'ab, mtoto wa Saad, mtoto wa Taym, mtoto wa Murra, mtoto wa Ka'ab, tena mtoto wa Lu'ay, kabila takatifu kabisa katika ulimwengu huu, kabila ya Quraish. Na yeye na Mtume wanakutana, wana udugu katika babu wa sita wa Abubakar, Murra ibn Ka'ab. Huyo huyo ndiye babu wa sita wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, Murra ibn Ka'ab. Kwa maana hiyo kuna uhusiano na ujamaa baina ya Abubakar na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Islamuhu, kusilimu kwake. Awwalu man aslama min arrijali Abu Bakar, wa awwalu man aslama min an-nisa'i Khadija, wa awwalu man aslama min as-sibyani Ali ibn Abi Talib, wa awwalu man aslama min al-mawali Zaid ibn Haritha. Wa kwanza kabisa kusilimu katika ulimwengu huu kwa upande wa wanaume watu wazima ni Abu Bakar Siddiq. Ima kwa upande wa wanawake Khadija binti Khuwailid, mke wa kwanza kabisa wa Mtume Muhammad. Na wa kwanza kusilimu kwa upande wa watoto wadogo Ali ibn Abi Talib, kasilimu akiwa mtoto mdogo, hajawahi kumsujudia sanamu. Na wa kwanza kusilimu kwa upande wa watumwa wajakazi Zaid bin Haritha. Sikiliza hadithi aliyopokea Abu Darda radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia masahaba, ayuha nnas inni ji'tu ilaykum jami'an faqultum li kadhabta wa qala Abu Bakar sadaqta fahal antum tariku li sahibi, fahal antum tariku li sahibi. Enyi watu, kumbukeni nilipokuja mwanzo kabisa kutangaza Uislamu, wote mliniambia ni muongo mtupu Muhammad, tena umechanganyikiwa, isipokuwa Abu Bakar. Yeye jibu lake mara nyingi alikuwa anapenda kusema sadakta. Sio hilo tu, Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu anapokea hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi inayosema Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma kallamtu ahadan fil islami illa aba waraja'ani alkalama illa ibn Abi Quhafa fa inni lam ukallimuhu fi shay'in illa qabilahu wastaqama alayhi. Mtume anasema sijapata kuzungumza na mtu yoyote katika kumfikishia Uislamu isipokuwa kanikatalia na kaleta mdahalo mkubwa baina yangu na baina yake. Tumevutana sana. Masahaba wote waliosilimu, Mtume alipokuwa anawalingania kulikuwa na mvutano mkubwa, lakini Mtume anasema illa ibn Abi Quhafa, isipokuwa mtoto wa Abu Quhafa ambaye ni Abu Bakar, ma kallamtuhu fi shay'in illa qabilahu wastaqama alayhi, sijapata kumwambia neno la aina yoyote isipokuwa akawa ni mwenye kuikubali na mwenye kusimama nalo vizuri.
Huo ndio Uislamu wake. Ismuhu wa kunyatuhu wa sifatuhu, jina lake kamili, kunya yake, nickname yake na sifa yake. Jina lake ayuha almuslimun, hakuwa anaitwa Abu Bakar Siddiq, hiyo ni nickname, lakini jina lake ilikuwa Abdullah ibn Abi Quhafa. Na kwa nini ameitwa Siddiq? Kwa nini kapewa nickname hiyo? Wamekubaliana wanawazuoni wa Kiislamu wote apewe jina hilo kwa sababu ya kumsadikisha Mtume katika kila jambo alilokuwa analisema. Ibn Mahjan Athaqafi, moja katika wanawazuoni wakubwa kabisa tena waliokuwa na fani ya shairi, anamsifu Abu Bakar, anasema: wasumita siddiqan wa kullu muhajiri siwaka yusamma bismihi ghairu munkari sabaqta ila alislami wallahu shahidu wa kunta jalisan fi larshi lmashhari. Anamwambia Abu Bakar, wasumita siddiqan wa kullu muhajiri, wewe ndiye mtu pekee ambaye muhajirina wote watu wa Maka nzima wamekubaliana kumpa jina la Siddiq. Siwaka yusamma bismihi ghairu munkari, tazama wengine wote waliobaki hakuna anayeitwa isipokuwa kwa jina lake. Wewe peke yako unaitwa kwa jina ambalo inafanana na sifa yako. Sabakta ila lislami wallahu shahidu, ulikuwa ni wa kwanza kuingia katika Uislamu na hilo Mwenyezi Mungu ni shahidi. Wa kunta jalisan fil arshi lmashhari, sio hilo tu, umepata bakhta kukaa juu ya kapeti takatifu kabisa, kapeti ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Sifa yake ayuha almuslimun, kana rajulan abyadan nahifan khafifu alaridaini, alikuwa ni mtu ambaye mweupe mwembamba sana, kati ya bega lake la kulia na kushoto, katikati mwanzo wa mgongo kulikuwa na upinde fulani. Ma'ruqu lwajhi, lahmu lwajhi kana lahman khafifan wa qalilan, uso wake ukiuangalia nyama ya usoni ulikuwa ni mdogo sana, kwa maana ni mtu ambaye ni mwembamba. La tatamassaku bihi lizar, nguo anayovaa ilikuwa haimtoshelezi, alikuwa anafunga na kamba zingine, kamba za ziada. Pamoja na uembamba wake, udhaifu wake, sura yake ukiangalia mifupa mitupu, lakini Mtume alimpa nickname nyingine, jina lingine, alimwambia anta atiqullahi minan nari ya Aba Bakrin, wewe ni mtu wa kwanza ambaye Mwenyezi Mungu amempa dhamana ya kutoingia motoni. Kwa hiyo masahaba kwa jina lingine waliokuwa wanamwita Al-Atiqu, Al-Atiqu walikuwa wanamwita kwa sababu Mtume amemtangazia huyo amepewa dhamana hatoingia motoni abadan. Na baadhi ya maulama wakasema kaitwa Al-Atiq kwa sababu ya sura yake ilijaa nuru sana. Na baadhi ya ulama wakasema akaitwa Atiq laannahu kana jawadan, kwa sababu alikuwa ni mpole sana. Fadhailu Abi Bakrin, utukufu wa Abu Bakar, ubora wa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Naomba niwaambie jambo moja, ayuha almuslimun, huyu mtu Mtume anazungumza katika hadithi sahihun sarihun kashamsi fi rabi'ati nahar, hadithi iliyo sahihi iliyo wazi kama jua ilipokuwa katikati ya mbingu, haina kificho. Mtume anasema law wuzina imanu nnasi fi kaffatin min almizan wa wudi'a imanu Abi Bakrin fi lkaffati alakhar lamala bihinna au lamala bihim imanu Abi Bakr, zikichukuliwa imani za watu wote toka binadamu wa kwanza kufa mpaka binadamu wa mwisho kufa, kasoro mitume, zikawekwa imani zao upande mmoja wa mzani, kisha Abubakar peke yake imani yake ikachukuliwa ikawekwa upande wa mwingine wa mzani. Mtume anasema imani ya Abubakari bado zito kuliko watu wote.
Katika historia ya zama za Mtume hakuna mtu aliyemshinda au aliyemtangulia kufanya jambo la kheri. Umar alijaribu kushindana naye sana mpaka siku moja alisilimu amri, na hichi kisa tutakitaja ndani ya khutba hii ya leo. Ninachokuombeni ayuha almuslimun, sitopenda kurefusha khutba, lakini pia muwe wenye subira insha Allahu taala. Ndugu zangu Waislamu, Abu Huraira radhiyallahu anhu rawa an Rasulillah annahu saala ashabahu dhata sabahin. Abu Huraira anapokea hadithi anasema Mtume alikusanya masahaba 114,000 asubuhi hiyo, kabla watu hawajakwenda kazini, masahaba wote aliokusanya. Fasaal, kisha Mtume akauliza akasema, man minkum asbaha alyawma saiman, nani katika nyinyi leo ameamka na funga? Ameamka hali ya kuwa amefunga, ni funga za sunna lakini. Fasakata as-sahabatu kulluhum ajma'un, masahaba 114,000 wamekaa kimya, kwa maana hakuna aliamka na funga. Faqama Abu Bakar, akasimama Abu Bakar, faqala, akasema, ana ya Rasulullah, mimi ewe Mtume Mwenyezi Mungu nimejaaliwa kuamka na funga leo. Fasala an-nabiyu suala athani, Mtume sallallahu alayhi wasallam akauliza swali la pili akasema, man minkum at'ama al-yawma miskina, nani katika nyinyi leo asubuhi ya leo kamlisha maskini, kamsaidia maskini? Fasakata as-sahabatu kulluhum ajma'un, walikaa kimya masahaba wote. Faqama Abu Bakar, kasimama Abu Bakar tena kwa mara ya pili, faqala ana ya Rasulullah, mimi ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Fasala an-nabiyu suala thalith, Mtume akauliza swali la tatu akasema, man minkum tabi'a al-yawma janazatan, nani katika nyinyi leo kasindikiza jeneza, kaenda kuzika mpaka kaburini, nani? Fasakata as-sahabatu kulluhum ajma'un, masahaba wote walikaa kimya. Faqama Abu Bakar faqala ana ya Rasulullah, kaamka Abu Bakar kama kawaida yake na kusema, mimi ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu nimejaaliwa leo kumsalia maiti na kumpeleka mpaka kaburini. Fasala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam as-su'ala ar-rabi', kauliza Mtume swali la nne, faqal man minkum aada maridhan al-yawm, man minkum aada maridhan al-yawm, nani katika nyinyi leo kaenda kumzuru mgonjwa? Fasakata as-sahabatu kulluhum ajma'un, masahaba wote walikaa kimya. Akasimama Abu Bakar akasema, ana ya Rasulullah. Ya salam ayuha almuslim, tadabbar wa tafakkar, zingatia, tafakari, huyu ni mtu wa aina gani na Mtume alisema nini baada ya maswali haya manne. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, fawalladhi ba'athani bilhaq majtama'na fi imri'in illa dakhala aljannata bighairi hisab, ninaapa kwa yule ambaye kanituma mimi kwa haki, yeyote yule atakayejaaliwa mambo haya manne akayatenda ndani ya siku moja kama Abu Bakari, ataingia peponi bila ya hisabu. Ikhwata al-iman, kuonyesha kwamba huyu ni mtukufu katika vita vya Uhud, صعد النبي صلى الله عليه وسلم على جبل أحد ومعه أبو بكر وعمر وعثمان، فارتجف الجبل، فقال النبي صلى الله عليه وسلم اثبت يا أحد. لماذا؟ فإن فوقك نبي وصديق وشهيدان. Ndugu Muislam, Mtume na Abu Bakar na Umar na Uthman walipanda juu ya mlima wa Uhud. Mtume anachunguza, anaangalia hali ya vita itakapokuwa, uwanja leo uko katika hali gani? Ghafla mlima wa Uhud unatetemeka na kutetemeka. Sikiliza Mtume anavyosema. Mtume anasema uthbut ya Uhud, tulia, tulizana ewe mlima wa Uhud, shika adabu yako. Na kwa sababu gani? Fa inna fawqaka nabiyun, Kwani juu yako kuna mtume wa siddiqun, na kuna siddiq ambaye ni Abu Bakar, wa shahidani, na mashahidi wawili. Istanbasa alulamau min huna anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhakara shahadata Abi Umar wa Uthman ibn Affan. Maulama wakasema mtume alishatabiri siku zile kwamba Umar na Uthman watakufa mashahidi, na kweli walikufa mashahidi, hali ya kuwa waliuawa na maadui zao. Ndugu zangu Waislamu, kuonyesha kwamba hakuna anayemweza katika mambo ya kheri, Umar ibn Khattab moja katika masiku alichukua shoka lake akawa anakwenda porini kutafuta kuni ili apate kuuza apate riziki. Masahaba walikuwa wanajituma. Alipofika katikati ya pori akaikuta kuna hema limeshachakaa na linaonyesha ndani ya hema kuna mtu anaishi. Akaikaribia ile hema na akasema, assalamu alaikum ahla alkhayma, natoa salamu kwa hao waliokuwemo ndani ya hema. Bibi kizee kipofu asiyejiweza anatikia salamu. Umar anamuuliza, anamwambia, unaweza kunipa idhini ya kuingia mpaka ndani? Bibi kasema, ikiwa una nia njema, kama una nia mbaya basi rudi. Umar akaingia mpaka ndani, akamwambia, kipi kilichokufanya uishi peke yako humu porini, haukai na mtu? Wewe ni mtu wa aina gani? Au wewe ni jini? Bibi anamwambia, nilikuwa naishi na mtoto wangu wa kiume fulani ibn fulani, na kauawa katika vita vilivyopita pamoja na kina Mtume. Kwa hiyo huyo ndio aliyekuwa ananihudumia, na mpaka sasa hivi sina mtu wa kunihudumia, lakini alhamdulillah, na siku tatu katika mahema hii sijapata matatizo, sisikii kiu wala sisikii njaa. Umar akamwambia, isma'i, sikiliza, saughadhiki wa uashiki, nitakuletea chakula cha mchana kila siku na chakula cha usiku kila siku na chakula cha asubuhi, na kila siku nitakuletea ndoo moja ya maji kwa ajili ya kufanyia usafi, ima kuoga au mambo mengine, lakini bishartin alla tukhbira ahadan, usimwambie mtu yoyote kama unasaidiwa na mimi. Ndugu zangu Waislamu, hivi ni visa ambavyo tusivifurahie kwa sababu ya uzuri wake. Jifunze kutokana na visa hivi. Kama ulikuwa una tabia kinyume na hiki, jifunze na umwombe Mungu akujalie uwe watu kama hawa. Umar akawa anampelekea bibi asubuhi chakula, mchana anampelekea chakula, usiku anampeleka chakula. Tendo hili kafanya siku mbili tu. Siku ya tatu Umar anapeleka asubuhi, anakuta bibi kashashiba, nyumba kapigiwa debe, nyumba kapigiwa deki, na kuna debe mbili za maji kawekewa pembeni kwa ajili ya kukidhi mambo yake. Umar akachanganyikiwa, akamuuliza yule bibi, man sabakani, nani ambaye kanitangulia kufanya kheri kama hii? Bibi akasema, wewe unaona kama mimi kipofu, siwezi kumjua ni nani, na yeye kaniambia nisimtaje kama wewe ulivyoniambia nisikutaje, lakini nakushangaeni sana, vipi nitawataja wakati mimi kipofu siwaoni? Umar akasema sawa, mchana tutashindana na nitamjua ni nani huyu. Umar anapeleka wali wake, anakuta bibi kashakula wali mzuri zaidi ya huo, kashashiba na kila kitu kafanyiwa. Amirul Mu'minin Umar kichwa chake kinazunguka, nani huyu anayenipita katika mambo ya kheri? Chakula cha usiku Umar pia anapanga, Umar anashindwa, jambo lilompelekea Umar kulala usiku kucha mbele ya mlango wa hema ya yule bibi, anataka mjue ni nani. Sayyidina Umar alipokwenda kulala pale kwenye saa 6 saa 7 usingizi ukampata, lakini kapanga saa 9 ataamka. Kabla kuamka kwake saa 9 kamili, anakuta ndani ya hema moshi inatoka, chakula kinapikwa, dalili kama kuna mtu. Haiwezekani bibi kizee anapika yeye, yule yule mgomvi wangu yumo ndani ya hema, leo ni leo nitamjua ni nani. Ndugu zangu Waislamu, akawa anamsubiria. Anasema alipomaliza Anamwaga bibi na anafunga mlango kwa nyuma, simuoni bado ni nani. Alipojitokeza naona mwili, sura sioni, kwa sababu ya ule moshi aliyokuwa anapuliza wakati ule anapika umejaa kwenye uso wake na kwenye ndevu zake, kwa hiyo hamuoni vizuri bado. Mpaka Umar kanyanyuka kamfesi uso kwa uso, ndiye anakutana na kidume, anakutana na khalifa, waziri wa kwanza wa Mtume Muhammad, Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Madha faala Umar? Nini alifanya Umar? Alimwambia, anta ya khalifata Rasulillah, ni wewe ewe rafiki wa Mtume ndiye uliyekuwa unanifanyia mambo kama haya. Akamshika mkono na mkono wa pili akanyanyua mbinguni, akasema, Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, ma sabaqtu Aba Bakrin fi khairin illa sabaqani, kuwa shahidi ya kwamba nimejaribu kushindana na huyu bwana katika mambo ya kheri, hakuna jambo ambalo nimemshinda. Kuanzia hivi sasa nasilimu amri mbele yake na mbele yako kwamba simwezi Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu katika mambo ya kheri. Ndugu zangu Waislamu, moja katika masiku iliyotokea baina yake na baina Umar mgogoro kidogo. Abu Bakar ndiyo mwenye makosa, akamwomba Umar msamaha. Umar kwa hasira zake akakataa kumsamehe. Abu Bakar akachanganyikiwa, akaja kwa Mtume akamweleza, nimemkosea Umar, nimekiri makosa yangu, namwomba msamaha, hasira zimemtawala, anakataa kunisamehe. Mtume kusikia, taghayyara wajhuhu, uso wake ukabadilika, akanyanyua mikono akasema, Allahumma ighfir li Abi Bakrin, ewe Mwenyezi Mungu, kama Umar anakataa kumsamehe basi msamehe wewe Abu Bakar. Mara tatu Mtume anamwombea dua. Umar anapata habari, ulikataa kumsamehe Abu Bakar, lakini Mtume kamwombea kwa Mungu amsamehe makosa yake. Umar akachanganyikiwa, kafunga safari mpaka katika nyumba ya Abu Bakar, alimuulizia akamkosa, akaenda mpaka kwa Mtume, kamkuta Abu Bakar na Mtume wamekaa pamoja. Mtume alipomwona Umar alimbadilishia uso, akakataa kumwangalia mainama. Umar jambo limemchanganya. Umar anaomba msamaha kwa Mtume, nimekosea Mtume, ilikuwa ni hasira, ilikuwa natakiwa nimsamehe ndugu yangu aliponiomba msamaha. Kwa hiyo Mtume usinikasirikie na mimi. Lakini Mtume bado hasikii, mpaka Abubakar kashika magoti ya Mtume anamwomba, ewe Mtume, mimi ndiyo mwenye makosa, haina haja umkasirikie, madama yuko tayari kunisamehe na wewe msamehe makosa yake. Kisha Mtume akamwaga maneno mazito yanayostahiki kuandikwa kwa wino wa dhahabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, fahal antum tariku li sahibi, hivi kwa nini mnamnyanyasa rafiki yangu? Hamwezi mkaniachia rafiki yangu akaishi kwa uhuru? Jitu ilaikum faqultum li kadhabta wa qala li sadaqta, nilikuja kwenu mliniambia ni muongo, lakini yeye aliniambia wewe ni mkweli. Sio hilo tu, wa ausani binafsihi wa mali, nafsi yake na mali yake amenikabidhi mimi Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam. Ndugu zangu Waislamu, nani katika sisi anaweza akamkabidhi mtu nafsi na mali? Na nini maana kumkabidhi Mtume nafsi yake? Anapotembea na Mtume, tabia ya Abubakari, mara anakuja kulia, mara anakuja kushoto, mara anakuja mbele, mara anakuja nyuma, anahangaika. Mtume anacheka, mbona hutulii wewe Abubakari? Anasema naam, ili adui akija kukulenga niwe mimi wa kwanza kufa kabla ya wewe. Ndugu zangu Waislamu, hii ni pointi ya tatu. Nasabu ya Abubakar na kusilimu kwake tumesikia. Jina kamili la Abubakar, nickname ya Abubakar na sifa ya Abubakar. Na hii ya tatu ilikuwa ni fadhila za Abubakar. Mshairi wa Kiislamu anasema, fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falahu, jifananisheni nao kama mmeshindwa kuwa kama wao. Inna tashabbuha bilkirami falahu, hakika kitendo cha kujifananisha na mtu mzuri huko ni kufaulu tupu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Hamdan kathiran kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Wa usalli wa usallimu salatan wa tasliman yaliqani bimaqami amiri al-anbiya'i wa imami al-mursalin Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib, fasalawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi. Amma ba'd, Usikum miraran wa tikraran an tattaqu Allah azza wa jal, wa kama nasaluhu subhanahu an yaj'alana min almuttaqin. Ndugu zangu Waislamu, ninawahusieni tena kwa mara ya pili na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu, na tunamwomba Mwenyezi Mungu ndani ya siku tukufu kama ya leo na ndani ya msikiti mtukufu kama huu na ndani ya mimbar tukufu, kwa niaba ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie wacha Mungu walio wazuri kabisa. Ayuha almuslimun, pointi ya nne, Abu Bakar dhukira fil Quran. Abu Bakar ametajwa ndani ya Quran, na nitanukuu mbele ya macho yenu siku ya leo aya nne ambazo zimemtaja Abu Bakar. Tena aya moja imemtaja kwa jina la Siddiq kama vile alivyopewa nickname ile. Alafu angalie ni mwenzetu huyo, mimi na wewe tunaweza tukamfikia huyo. Aya ya kwanza kabisa katika surati Al-Lail, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wasayujannabuha al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka wama li ahadin 'indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda. Alladhi yu'ti malahu yatazakka. Kwanza kabla hapo akasema wasayujannabuha al-atqa, peponi si ruhusa kuingia isipokuwa mtu ambaye ana sifa ya uchamungu. Na mcha Mungu wa hapa ni yule ambaye yuti malahu yatazakka, alichukua mali yake nzima na akaitoa mbele ya Mtume kwa ajili ya kutakasa nafsi yake, kujitakasa kutokana na makosa aliyoyafanya. Wama li ahadin indahu min ni'matin tujza, na kufanya vile kutoa mali nzima hakuwa anatafuta ihsani wala malipo wala sifa kwa mtu wa aina yoyote yule, illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la, alikuwa anatafuta radhi za Mola wake mtukufu. Wala saufa yarda, wala saufa yarda. Watu wa nahwu wanafahamu saufa ni fi'lu gani? Fi'lu mustaqbal. Katika lugha ya Kiarabu sin na saufa zikiungana na fi'lu mudhari' inakuwa fi'lu mustaqbal. Wala saufa yarda, huko mbeleni atakuja kuridhia na yeye malipo ambayo nitamlipa. Mwenyezi Mungu anazungumza na kumzungumza Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Ndugu zangu Waislam, Mtume alitangaza mbele ya masahaba kila mmoja atoe alichokuwa nacho katika mali yake bila ya kujiumiza. Umar akasema leo nitamshinda Abu Bakar. Karejee katika tafsiri ya Ibn Kathir utakuta habari hizi. Umar kapeleka robo ya mali yake, kila sahaba kapeleka thuluth, mwingine nusu ya mali yake. Abu Bakar akachukua mali nzima akapeleka kwa Mtume, jambo ambalo Mtume limempelekea kauliza, madha tarakta li ahlik, nini umewachia ndugu zako, mbona umetoa yote? Na huo ndio Uislamu, huruhusiwi kutoa mpaka ndugu zako ukawaumiza, na wewe mwenyewe huna kile cha kukusaidia katika maisha yako. Abu Bakar anacheka anasema, taraktu fihim Allaha wa rasulah, usiwe na wasiwasi, nimewachia Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ndugu zangu Waislamu, wengi katika maulama wanakataa kwamba Abu Bakar hakutoa mali yote akabaki na njaa. La, wanasema alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa Maka nzima. Kwa hiyo faida aliyoingiza siku nzima, kama ilikuwa ni mabilioni ya pesa, alitoa faida ambayo alikuwa anaingiza siku nzima. Na hiyo ndiyo kauli sahihi. Haiwezekani Abu Bakar akatoa vitu vyote na yeye akabaki na njaa akawa omba omba. Kwanza Mtume asingemkubalia jambo kama hili. Kwa hiyo kauli hii sahihi, usije kuchanganyikiwa. Kile alichokitoa Abu Bakari chote ni faida aliyoingiza siku nzima, hakuchukua hata kitu kimoja, kabaki na msingi mtupu, faida yote kampelekea Mtume alayhi salatu wassalam. Hapo ndipo Jibril anashuka na hizi aya katika surati Al-Lail. Sio hilo tu, Jibril anashuka. Ayuha almuslimun, tega masikio yako. Katika ulimwengu mzima hakuna binadamu ambaye amesalimiwa salamu kutoka Rafi'u samai bila amad, aliyenyanyua mbingu bila ya nguzo. Salamu aliyowasalimia watu katika dunia hii ukiwatoa mitume ni Abu Bakar Siddiq na Khadija bintu Khuwailid. Jibril anashuka.
Anamwambia Mtume, assalamu yuqri'uka salam, Mwenyezi Mungu anakusalimia. Wayaqulu lak, na anakwambia balligh Aba Bakarin salam min rabbih, mfikishie Abu Bakar salam kutoka kwa Mola wake. Waqul lahu, na umwambie inna rabbaka radhin anka, a anta radhin an rabbika, umwambie hakika ya Mwenyezi Mungu amekuwa radhi na wewe. Je, wewe uko radhi na Mola wako? Abu Bakar anasalimiwa na Mungu, Mungu anakusalimia kitu cha kwanza, alafu anakuambia yuko radhi na wewe, wewe uko radhi na yeye? Chukulia mimi au wewe leo tunaambiwa Mungu yuko radhi na wewe, tungetembea uchi, tungeacha swala, Mungu kashaniridhia bwana mimi, khalas tena mimi napeta bwana. Lakini Abubakar hakuna. Alifanya nini? Alishangilia, karusha mikono juu? La wallahi, alilia kama mtoto. Ma yubkika ya Abubakar, unalia nini? Kipi kinakuliza ya Abubakar? Anasema wallahi la amuna makra Allah walau kanat ihda qadamayya fil janna, wallahi sitojiamini na amali zangu. Mwenyezi Mungu ukipinda na yeye anapinda. Sitojiamini kutokana na matendo ninayoyafanya, hata kama mguu wangu mmoja kwa peponi na mwingine uko motoni na mwingine uko nje ya pepo. Sitojiamini kutokana na matendo yangu ninayoyafanya, hata kama mguu wangu mmoja uko peponi na mwingine uko nje ya pepo. Hii ni aya ya kwanza ayuha almuslimun aliyotajwa Abubakar ndani yake. Ima aya ya pili katika surati At-Tauba aya ya 40 nafikiri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Illa tansuruhu, enyi masahaba, kama hamtaki kumnusuru mtume wangu, basi faqad nasarahu Allah, tayari mimi Mwenyezi Mungu nimeshamnusuru. Idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini, kumbukeni walipomtoa katika nyumba yake wakamfukuza wakamkimbiza katika mji wake wale waliokufuru. Thania ithnaini, walipokuwa wawili yeye na rafiki yake. Idh huma fil ghari, kumbukeni walipoingia ndani ya pango kujificha yeye na rafiki yake. Faqala li sahibihi la tahzan, alipomwambia rafiki yake, rafiki yake ni Abu Bakar huyo, la tahzan, usiwe na huzna, inna Allaha ma'ana, hakika ya Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi. Faanzala Allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bijunudin lam tarawha wa ja'ala kalimata alladhina kafaru sufla wa kalimatu Allahi hiya al-ulya wallahu azizun hakim. Ni aya 40 katika surati Tauba. Abu Bakar walipoingia kwenye pango, Abu Jahal na wenzake wamekuja wanachungulia kwenye pango, buibui akaja akatenda nyumba yake, ndege akaja akatenda yai pale, mguu wa Abu Jahal unaonekana. Abu Bakar anatetemeka, anamwambia Mtume, watatuona sasa hivi tumekwisha. Mtume anamwambia Abu Bakar, ma baluka bithnaini lillahu thalithahuma, ewe Abu Bakar, unaonaje wawili ambao watatu wao ni Mwenyezi Mungu. Tayari Mungu yuko pamoja na sisi ndani ya pango hili, hakuna mtu anaweza kutudhuru. Tulizana Abu Bakar, la tahzan, usiwe na huzna, inna Allaha ma'ana, hakika ya Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi. Huyu ni Abu Bakar, katajwa wazi wazi katika surati Tauba. Ndugu zangu Waislam, ima katika sura nyingine ambayo Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu ametajwa ndani yake. Wallahi ndugu zangu Waislam, nasikitika sana. Nahisi mimi nikipanda mimbarini saa inakwenda mbio sana. Saa 7:15 habari za Abubakar hazijakuisha. Haikuwa mategemeo yangu, nilikuwa nategemea nitammaliza siku ya leo. Ijumaa ijayo tutakwenda na Umar, na ijayo tutakwenda na Uthman, na ijayo tutakwenda na Ali, lakini maa alasafi shadid alwaqtu kasayf in lam taqta'hu yaqta'uk, wakati ni kama upanga, kama hujaukata utakuja kukukata wakati mwenyewe. Ndugu zangu Waislamu, naomba nikupeni kisa kifupi kimetokea katika zama ambazo dunia hii, na shahidi ya kisa hicho nilikuwa ni mimi, na insha Allah wa taala Ijumaa ijayo tutaendeleza habari za Abubakar, na kama itawezekana tutaunganisha Umar, lakini tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uzima na afya na uhai insha Allah wa taala. Sipendi kuwachosha ayuha almuslimun, lakini habari za Abubakar hazijakwisha, ni ndo kwanza tumesoma nasabu yake, kusilimu kwake. Jambo la pili, jina lake, kunya yake, sifa yake. Jambo la tatu, fadhila za Abubakar.
Jambo la nne, Abu Bakar katajwa ndani ya Qur'an na aya zilizomtaja zote sikuweza kumaliza, lakini insha Allah nadhani nimetaja mbili ya surati Tauba na surati Al-Lail. Ijumaa ijayo tutamalizia khutba yetu hii, lakini naombeni nikupeni kisa hiki kimetokea katika kule kwetu Temeke tunapokaa, msikiti wa Tungi, nafikiri maarufu, kila mtu anaweza kawa na ujua. Kulikuwa na ndugu yetu mmoja, mwalimu wa chuo kikuu, alikuwa ana digirii ya ualimu, nafikiri ni teacher mzuri sana. Alikuwa ni mtu mmoja ambaye yuko serious sana, hazungumzi na watu. Salamu alaikum, akiingia katoka, kaingia msikitini kuswali na katoka. Yule mzee alivutiwa sana na mimi bila mimi kujua. Moja katika masiku tunavaa viatu msikitini tunashuka, akanishika mkono akanisemesha kwa Kiarabu, unaitwa nani? Kwanza vipi hali yako? Nikamjibu unaitwa nani? Lakini mimi nimepata habari kwa Waislamu wa mule ndani, huyu mzee anamchukia Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu. Kwa hiyo kusikia vile nimenyongea sana kusikia habari kama zile. Kwa nini Muislamu mwenzie, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo unamchukia? Chukulia Abubakar alikuwa ni mbaya, Mtume hakumjua, kamchagua rafiki mbaya. Mwenyezi Mungu alikuwa hajui kama Abubakar ni mbaya? Basi aliponiuliza unaitwa nani, nikamwambia ninaitwa Abubakar Siddiq. Na kabla hapo alichukua mkono aliniweka begani, kwa maana akanikumbatia, tunaondoka zetu. Nikamwambia naitwa Abubakar Siddiq. Alitoa mkono kwa nguvu juu ya bega langu, akaponda mguu wake chini kama anamkanyaga mdudu, anasema laanatullah, laanatullah, laanatullah. Nikamwambia Sheikh, vipi, mbona unafanya mambo ambayo hayastahili bwana? Unaongea nini? Unamjua Abubakari wewe? Unayomlaani unamjua wewe? Tukaanza mdahalo. Nikamwambia huyu ni mtu ambaye katajwa katika sura al-Lail. Wewe unajua kama katajwa katika sura al-Lail, nani huyu ambaye mtu Mwenyezi Mungu anamzungumza, katoa mali yake yote, kafanya hivi na atakuja kulipwa na Mwenyezi Mungu malipo mazuri? Akaniambia ni yeye. Nikamwambia tena Mungu amemtakasa, anawaweka watu wazi kwamba kufanya vile, kutoa mali yake yote, alikuwa anatafuta radhi za Mwenyezi Mungu, anatufunga midomo wote tusije tukasema alikuwa anatoa kwa ajili ya riaa, kwa ajili ya kujionyesha. Nikamwambia aya ya pili katika surati Tauba katajwa, akasema ni mdhaifu wa imani. Kivipi mdhaifu wa imani? Kaogopa. Mtume mbona hakuogopa alipoingia kwenye pango? Mtume anamtuliza, anamwambia la tahzan inna Allaha ma'ana, tulia bwana, usiogope, Mungu yuko pamoja na sisi. Kwa nini? Nikamwambia unafahamu hofu katika tauhidi kuna hofu aina ngapi? Hofu katika tauhidi ziko aina mbili. Kuna hofu ya kawaida ambayo ukimwona nyoka unamkimbia. Ina maana ukimwona nyoka ukamkimbia, umemshirikisha Mwenyezi Mungu, mshirikina. Humogopi Mungu, unamogopa nyoka. Haingia akilini kitu kama hicho. Akaogopa, kaogopa kuuawa na makafiri. Nikamwambia sawa, Nabii Musa na Abubakar nani zaidi? Nani bora zaidi? Akanambia Musa zaidi, nabii wa Mungu. Nikamwambia katika sura Ash-Shu'ara Mwenyezi Mungu anamzungumza alipomtuma kwa Firaun kwa mara ya pili, rudi, kasema wa akhafu an yaqtulun, naogopa ataniua Firauni. Kwa hiyo Musa naye mshirikina, unasemaje mzee? Tukaenda na yule mzee mpaka akamkubali Abu Bakari. Sasa mashambulizi kaja kayahamisha kwa Umar. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma ijma' Allahumma arhamna fa anta bina rahim wala tu'adhibna fa anta alayna qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma nas'aluka imanan kamila wa yaqinan sadiqa wa qalban khashi'a wa lisanan dhakira وحلالا طيبا ورزقا واسعا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة وراحة بعد الموت. اللهم زدنا ولا تنقصنا، اللهم أكرمنا ولا تهنا، اللهم أعطنا ولا تحرمنا، اللهم وآثرنا ولا تؤثر علينا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على حبيبك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Ijumaa ijayo tuwae mapema kabisa ili khutba zetu zisiwe zenye kuchelewa insha Allahu taala. الحمد لله الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وأشهد أن لا إله إلا الله مالك الملك وملك الملوك. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. واشهد ان سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله هو الامي الذي علم المتعلمين وهو اليتيم الذي بعث الامل في قلوب اليائسين وهو الفقير الذي قاد سفينة العالم الحائرة إلى شاطئ الله رب العالمين. سيدي أبا القاسم يا رسول الله، أقبلت كالفجر وضاح الأسارير تدعو إلى الله في بشر وتيسير، على جبينك نور الحق منبلجا وفي يديك لواء العدل والنور. صلى عليك الله يا علم الهدى. إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله. Ndugu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa amma mawdhu'u khutbatina al-yawm, kama ta'lamun, laqad kunna ala maw'idin ma'a afdali an-nas ba'da al-anbiya wa atqa an-nas ba'da al-anbiya, awwal wazirin fi al-islam wa awwal khalifatin fi al-islam وأول مستشار للحبيب محمد عليه الصلاة والسلام. Ama maudhui ya khutba yetu, ndugu Waislam, kama inavyofahamika, tulikuwa na ahadi nzito kabisa na mtu ambaye ni mzito kabisa, mbora kuliko watu wote baada ya manabii, waziri wa kwanza katika Uislamu, khalifa wa kwanza katika Uislamu, mshauri wa kwanza wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Innahu Siddiq, huyo ni Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu. Walaqad qultu lakum innani mahma hawaltu wa hawaltu falan astati'a an a'bura bahran abarahu as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Kama mnakumbuka Ijumaa iliyopita nilithubutu kuambia vyovyote vile nitakavyojitahidi sitoweza kuvuka bahari ambao amepata kuuvuka Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Laqad ikhtartu sab'ata nuqtatin takhussuhu radhiyallahu ta'ala anhu, na nikasema kwamba si mimi, hata asiyekuwa mimi hana uwezo wa kumzungumza Abu Bakar na akammaliza au akampa Abu Bakar haki yake kama vile anavyostahiki. Lakini kwa sababu ya udhaifu wangu nikasema nitachagua pointi 7 Zinazohusiana na Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. An-nuqta al-ula laqad dhakarnaha fi al-khutbati al-madhiya wa hiya nasabuhu wa islamuhu. والنقطة الثانية وهي اسمه وكنيته وصفته. والنقطة الثالثة فضائله. ولقد وقفنا في النقطة الرابعة وهي أبو بكر ذكر في القرآن الكريم. Katika pointi saba ambazo tumechagua, ya kwanza tayari tumeshaitaja katika khutba iliyopita ambayo ilikuwa nasabu yake na kusilimu kwake. Hiyo ni ya kwanza. Ima ya pili ilikuwa jina lake, nickname yake na sifa yake. Ima ya tatu ilikuwa utukufu wake, fadhila za Abu Bakar. Ya nne, Abu Bakar Siddiq anatambulika, ni maarufu, ni mashuhuri ndani ya Qur'ani tukufu, na hapa ndipo tulipoishia Ijumaa iliyopita. Kama mnakumbuka, tulitaja aya mbili tu zilizomtaja Abu Bakar ndani ya Qur'ani, na leo tumebakisha aya mbili zingine ambazo zinamzungumza bwana huyu Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Ndugu zangu Waislamu, Qur'ani kama ilivyo haina nafasi ya kutaja majina ya watu ambao walikuwa hawana cheo cha unabii wala utume. Kinyume chake, yeyote atakayetajwa ndani ya Qur'ani ni ima kutokana na ubaya wake kukithiri sana, kama kina Firaun na Haman na Qarun na wengineo, au ima huyo mtu akhbari zake ni nzito mno, na ndio maana Qur'ani inachukua nafasi ya kumtaja. Abu Bakar As-Siddiq maarufun jiddan fi al-Qur'ani al-Karim, anafahamika vizuri sana ndani ya Qur'ani tukufu. Aya ya tatu iliyomtaja Abu Bakar ni aya ambayo imemtaja kwa jina lake, yani kwa nickname ambayo amepewa na maulama wa Kiislamu, jina la As-Siddiq. Aya hiyo inapatikana katika surati Zumar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema: والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون. والذي جاء بالصدق, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamzungumza yule ambaye amekuja na ukweli, huyo ni mmoja. Wasaddaqa bihi, na yule ambaye amemsadikisha yule aliyekuja na ukweli. Ulaika, hao, humul muttaquna, ndiye wacha Mungu. Yaqulu Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, Ali ibn Abi Talib naye insha Allah tutakuja kumsikia katika khutba zijazo, alipokuwa anatafsiri aya hizi anasema: atadruna man alladhi jaa bisidqi wa man alladhi saddaqa bihi, hivi mnamjua yule ambaye aliyekuja na ukweli, huyo aliyetajwa katika aya hii kwamba amekuja na ukweli, na yule aliyetajwa kwamba ameukubali ule ukweli na ukausadikisha? Mnawatambua hawa watu hawa wawili, mnawatambua vizuri? Akasema alladhi jaa bisidqi huwa Muhammadun alayhi salatu wassalam, walladhi saddaqa bihi huwa Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, na yule aliyomsadikisha ni Abu Bakar. Tafsiri iko wazi na hakuna mfasir hata moja katika maulama anayepinga kwamba huyo aliyekuja na ukweli kwamba si Muhammad na yule aliyemsadikisha si Abu Bakar. Maulama wote wanakubaliana kusudio la hawa watu wawili, aliyekuja na ukweli na yule aliyemsadikisha ni Muhammad na Abu Bakar. Wasaddaqa bihi, aliyemsadikisha Abu Bakar ndiye anaitwa As-Siddiq. Na kwa sababu gani ameitwa As-Siddiq? Tulipata kuifahamu katika khutba iliyopita, kwa sababu ya kumsadikisha Mtume juu ya kila analolisema. Hii aya imeweka wazi kabisa. Ima aya ya nne katika surati An-Nur, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema: wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'ati an yutu ulil qurba والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا Tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Sabab nuzul hadhihi al-aya kama qala al-Hafidh Abi al-Fidha Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, sababu ya kushuka aya hii, Mwenyezi Mungu alikuwa anawakemea kidogo baadhi ya watu wenye uwezo ambao walikuwa wanawasaidia baadhi ya watu wasiokuwa na uwezo, kisha baadaye wakaja kuapa kwamba ninachukua yamini kwamba sitomsaidia tena yule bwana. Ndugu zangu Waislamu, kama tunavyofahamu sote, Aisha ni mtoto wa Abubakar, mwanaye wa kumzaa kabisa. Alipata mtihani katika zama zao katika mji wa Madina. Wanafiki walimsingizia Aisha alikuwa ni mzinifu, alipanga mpango na bwana mmoja wakati ule wanasafiri kutoka Maka kuja Madina. Ni kisa kirefu, sina haja kukitaja, lakini mahalu shahid ambayo naikusudia kuambia hivi sasa, wale watu walioeneza ubaya kwa Aisha Madina nzima, miongoni mwao kulikuwa na mtu anaitwa Mustah. Mustah alikuwa ni mtu ambaye Abubakar alikuwa anamlisha usiku na mchana, basi na kumfanyia kazi ya aina yoyote. Na Abubakar alikuwa ni miongoni mwa matajiri wakubwa kabisa Maka na Madina. Kwa sababu ya kupenda kheri, Abubakar alipata kuwanunua watu waliokuwa watumwa kwa mabosi wao, kisha akawachukua akawacha huru. Watu kama saba Abubakar kawanunua. Anamfuata mtu anamwambia, nataka uniuzie wewe kijana kama mtumwa kwangu mimi. Wanakubaliana bei, Abubakar anamnunua, kisha anamwambia idhhab fa anta hurrun liwajhi llah, nenda, sijakununua ili uendelee kuwa mtumwa kwangu, nimekununua ili uwe uhuru mbele ya Mwenyezi Mungu. Watu kama saba. Licha hivyo tu, Abubakar alipata kusilimisha takriban masahaba 10 waliobashiriwa pepo, kama watano Abubakar ndio sababu ya kusilimu kwao: Abdurrahman ibn Auf, Saad ibn Abi Waqqas, Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah, Al-Arqam ibn al-Arqam. Hawa ni masahaba Mtume takriban hawa wote Abubakar ilikuwa ni sababu ya kusilimu kwao, aliwashawishi waingie katika Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, tukio likamchanganya Mtume. Abubakar aliamini kama Aisha kahusika. Mtume moyo wake ulivunjika mpaka akamrudisha Aisha kwa wazazi wake. Aisha analia usiku na mchana kwamba Madina nzima anaonekana yeye amemkhini mume wake, Mtume wa Mwenyezi Mungu. Akasema, wallahi sitokubali mpaka Mwenyezi Mungu ashushe aya zinazoweka wazi kwamba mimi sijahusika na mimi ni msafi 100 kwa 100. Aya ziliposhuka katika surati An-Nur, wale wote waliochangia, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema lu'inu fi dunya wal akhirah, wamelaaniwa ndani ya dunia na siku ya Kiyama watapata laana ya Mwenyezi Mungu. Wote waliochangia kueneza habari mbaya dhidi ya Aisha mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watu walijifunga foleni katika mlango wa Mtume kuomba msamaha. Miongoni mwa wale waliofunga foleni ni katika wale ambao Abubakar alikuwa anawasaidia kama binadamu, na yule mtoto anakuhusu mwanao, damu nzito kuliko maji kama wanavyosema. Abubakar akasema, hata wewe mimi nakusaidia, unanisaliti, unachangia katika kueneza mabaya dhidi ya mwanangu, wallahi sitokulisha tena kuanzia leo. Kamfukuza Abubakar, kamkatia riziki yake. Sasa Mwenyezi Mungu anashusha aya, anasema wala ya'tali ulul fadli minkum, wala wasiape wenye fadhila katika nyinyi, wasaati, na wale ambao nimewajalia wasaa wa uwezo wa mali, an yuti ulil qurba, wasirudie kuapa na wala wasiape kwamba hawatowasaidia tena jamaa zao wa karibu, walmasakin, na wale walio masikini, walmuhajirina fi sabilillah, na wale muhajirina katika njia ya Mwenyezi Mungu kama Abubakar alivyoapa, na wale watu Mwenyezi Mungu kawataja katika aya hiyo. Kisha Mwenyezi Mungu akasema walyafu, musamehe makosa waliokufanyieni, waliyasfahu, yani muyapuuze haya mambo waliowafanyia, msiajali ubaya, msiulipe kwa ubaya, pamoja na kufanyia ubaya, lakini nyinyi muwasamehe, endeleeni kuwasaidia.
Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, hivi hampendi kusamehewa na Mwenyezi Mungu madhambi yenu? Yani kama mnapenda kusamehewa madhambi yenu na Mwenyezi Mungu, basi endeleeni kuwasaidia pamoja na mabaya waliowafanyia. Abu Bakar alisema nini? Rudia katika tafsiri ya Ibn Kathir, akasema bala bala rabbina nuhibbu an taghfira lana, bila ya shaka ewe Mola wetu tunapenda na tunatamani siku zote utusamehe makosa yetu. Kama msamaha wako umefungamana na kuwasaidia hawa, niko tayari tena kurudisha msaada, sitowakatia tena msaada huo. Ni Abu Bakar alikuwa anasemeshwa, na Abu Bakar akajibu, na Mwenyezi Mungu mwisho akasema wallahu ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe makosa na ni mwingi wa kurehemu. Ndugu zangu Waislamu, hii ni aya ya 4. Rejea katika tafsiri ya maulama wote, Fathul Qadir ya Imamu Shaukani, Tafsiru al-Azim ya Imamu Ibn Kathir, Tafsiru Tabari, tafsiri zote za Qur'ani. Ukija katika tafsiri aya hii katika surati An-Nur, maulama wote wanakuambia kwamba ilishuka kwa sababu ya Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Ndugu zangu Waislamu, kabla sijaendelea kwenda pointi ya 5, napenda nikwambieni kitu kimoja. Mistah na wenzie kosa walolifanya ya kuchangia kumwenezea ubaya Aisha ni jambo zito mno, lakini Mwenyezi Mungu akaja kuona kwamba jambo alolifanya Abu Bakari pia ya kuwazuia asiwasaidie tena, na hili ni zito kuliko lile. Ndio maana akamwambia yasamehe haya, yaache haya, endelea kuwasaidia. Napenda kuambia kitu kimoja ndugu zangu Waislamu, wako watu katika zama hizi Waislamu wazuri tu, katika makazini, sehemu zote mnaona za shughuli, wallahi zimejaa fitna za hali ya juu, hasa wafanyakazi 90% takriban ni wachache ambao Mwenyezi Mungu amewateua peke yao, lakini wote waliobaki ni watu wa majungu, ni watu wa fitna, ni watu mbea, ni watu wasiotaka kheri kwa wenzie. Kila mmoja anatamani fulani aachishwe kazi abaki yeye peke yake. Na wengine wanafunga safari hadi inafika hatua wanakuwa karibu na mabosi kuwapelekea habari zile za wafanyakazi. Haya mambo yapo kabisa ndugu zangu Waislamu, dunia nzima ya mambo yapo. Penye wengi Waswahili wanasema kuna mengi, na ni kweli kabisa. Wito wangu kwa hawa ambao wanafanya kazi na Waislamu wenzao, wamche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasikate riziki za watu, wasiwafitinishe Waislamu wenzao ili wakaachishwa kazi wakabaki katika hali ya kupata tabu na tabu. Ndugu zangu Waislamu, sio hilo peke yake, hata hawa waajiri. Chunguzeni kwa mfano tu wafanyakazi wanaopendwa mno na mabosi ambao wako karibu na mabosi wao, asilimia kubwa ni wale wanafiki, wasiokuwa na imani ya dini, wasiokuwa na msimamo wa dini, wenye kupenda fitna, maneno tu kidogo. Wafanyakazi wakikaa pamoja wanataniana, cha anachukua neno anampelekea bosi, watu wamezungumza hivi na hivi, na bosi huwa anawapenda watu kama hawa. Hakumpenda kwa sababu imani yake ya dini, hakumpenda kwa sababu huyu ni mwaminifu kuliko wafanyakazi wote, hakumpenda huyu kwa sababu anaswali sala tano, kwa sababu ule umbea. Na wao wanawakubali watu kama hawa. Wenye msimamo huwa watakiwi, wale wenye kujiweka kwa chini, kuwachekesha chekesha kidogo, kujifanya machare, hawa ndio wanapendwa na hawa ndio wanatumika kwa kufanya uchunguzi. Na Qur'ani inakataza, inasema wala tajassasu, wala msichunguzani. Hii yote ndugu zangu Waislamu, tabia itakuja kufikisha mwisho kuatisha watu kazi. Anaweza mtu akafanya kosa dogo sana na akafukuzwa kazi, akaja mwingine akafanya kosa kubwa kuliko hilo na akaachwa katika kazi. Thumma latusalunna yawmaidhin anin naim, lazima Mwenyezi Mungu akuulize, umemvunjia riziki yake, alikuwa na familia, huwezi kujua wangapi wanamtegemea, umemwachisha kazi kwa jambo dogo. Kwa nini yule mwingine kafanya makosa makubwa kuliko huyu kumwachisha kazi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anahimiza ndani ya Qur'ani watu wawe waadilifu hata kwa wazazi wao. Anasema i'dilu huwa aqrabu littaqwa, kuweni waadilifu. Tabia hii ya uadilifu ni inawakaribisha zaidi kuwa wacha Mungu. Ndugu zangu Waislamu, huo ni wito na utoa kwa watu wote wanaofanya kazi pamoja na wale ambao wanawaajiri. Na kwa sababu gani wito huu nimependa kuutoa?
Tazama Mwenyezi Mungu alipoona kukoseshwa riziki yule bwana, akamkana Abubakar na akamwambia aendelee kumsaidia. Wewe unayemwachisha kazi mfanyakazi mwenzie ukamtilia fitna, akabaki anazagara zagara barabarani, anatafuta kazi nyingine, tabu anaipata, matatizo anayopata nyumbani kwake, dhambi juu yako wewe kwanza fatani. Dhambi ya pili yule bosi wake. Na wallahi thumma wallahi, nimeshapata kupata habari makampuni mengi wafanyakazi wengi wanatumia uchawi katika kuwadhibiti mabosi wao. Uchawi unatumika, watu wanafunga safari kwenda Pemba, Pemba mpaka kila aina mji kutafuta uchawi, ili mradi ule bosi ampende sana. Na hawa ndio unakuja kuwaona wanafanya mistake kubwa kubwa na hawachishi kazi. Uchawi unafanya kazi. Na mimi nasema hivi, Muislamu yoyote awe bosi asiwe bosi, akafanyiwa uchawi, ule uchawi ukampata, huu ni udhaifu wa imani wake, na vile vile huu ni kutokuwa karibu na Qur'ani tukufu. 80% inakuwa hivyo, 20 iliyobaki huenda ikawa ni mtihani wa Mwenyezi Mungu ule uchawi kukufikia wewe. Katika Surat al-Isra Mwenyezi Mungu anaeleza wazi kwamba wa idha qara'ta al-Qur'ana ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirah hijaban mastura, utakaposoma Qur'ani tutajalia baina yako na baina ya wale ambao hawaamini siku ya Kiyama hijabu iliyositirika kabisa, hawatakufikia kuwa adha ya aina yoyote ile. Kwa kusoma kwako Qur'ani, tushikamane na Qur'ani, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuache fitna majumbani kwetu, makazini kwetu, tuwe waadilifu popote pale tulipo. Uadilifu wa Uislamu umefikia daraja mpaka mtu akiwa ana watoto wawili kampenda mmoja kuliko mwingine, anahesabiwa kwamba ni dhalim na ataulizwa siku ya Kiyama. Mtume anasema ittaqullaha wa'dilu baina auladikum, mwogopeni Mwenyezi Mungu, fanyeni uadilifu baina ya hata watoto wenu. Ndugu zangu Waislamu, naendelea na pointi ya tano. Ahabbu nnasi ila nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam huwa Abu Bakar Siddiq, wa afdalu nnasi ba'da al-anbiya fi hadha al-alam huwa Abu Bakar Siddiq. Binadamu anayopendwa nambari moja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika ulimwengu huu, nambari moja ni Abu Bakar Siddiq. Hii ni hadithi aliyopokea Amr ibn al-As radhiyallahu ta'ala anhu, anasema sa'altu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ayu an-nasi ahabbu ilayk, faqala Aisha, faqultu lahu wa min ar-rijal, faqala abuha, thumma qultu thumma man, faqala Umar, fa'adda rijala. Amr ibn al-As anasema alimfuata Mtume siku moja, anamwambia ni nani mtu wa kwanza unayompenda katika ulimwengu huu? Inaonyesha Mtume kama hakuelewa swali vizuri, akasema Aisha, mke wangu Aisha ndo wa kwanza anayompenda. Amr ibn al-As akamwambia ninakusudia kwa upande wa wanaume. Mtume akasema kwa upande wa wanaume basi baba yake, na baba yake anafahamika ni nani? Ni Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu. Kisha Amr akamuuliza Mtume, baada ya Abu Bakar nani tena unayempenda? Mtume akamjibu akamwambia Umar. Kisha Amr anasema Mtume akaendelea kwa hisabu moja hadi moja katika masahaba wengine. Ndugu zangu Waislamu, angalia hikma ya Mtume, ujanja wa Mtume, siasa ya Mtume. Akaona ili auweze kuukuza urafiki na Abu Bakar, amzunguke Abu Bakar, amposee mwanawe Aisha na aoe. Sikiliza habari nzito hizo. Alimtuma mwanamke mmoja kwa jina amenipotea, nenda kwa Abu Bakar mwambie hakika Muhammad anamfikiria mtoto wako. Wenyewe walikuwa wanaelewa, wanaongea kwa lugha ya watu wazima. Abu Bakar akastuka akasema, awatasluhu lahu, hivi anaweza kawa halali wake kumuoa Aisha? Mimi na Mtume kama ndugu bwana, huyu sawa na mwanawe. Mwanamke ikabidi mshenga aliyotumwa akakwama, akaona hii ni point, kwa sababu Muhammad na Abubakar ukaribu wao ulikuwa ni pete na kidole. Akarudi kwa Mtume akamwambia, Abubakar anasema hivi, anaweza kweli akawa halali yake? Kwa sababu mimi wewe na yeye ni ndugu bwana. Mtume akasema naam, udugu wetu ni wa Uislamu, sio udugu wa damu, anafaa kuwa mke wangu. Anarejea mwanamke kupeleka habari, anarudi Yule mwanamke Abubakar anamwambia, basi kama ndo hivyo mwite Mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume anaitwa huku, Mtume anaitwa huku, mamake Aisha anamwandaa Aisha harusi wakati ule ule. Mtume anasema katika hadithi, mambo mawili msicheleweshe, maiti akifariki azikwe wakati ule ule. Na wenzetu ilifika sehemu walikuwa wanazikana mpaka usiku. Mtoto wa Mtume Fatima alizikwa wakati gani? Alizikwa usiku. Takriban wengi katika masahaba alizikwa usiku. Mimi na wewe leo tunachelewesha siku nzima hadi mpaka masiku mawili. Sababu gani? Anamwonaye yuko London anatakiwa arudi, anamwonaye yuko Imarati anatakiwa arudi. Atamsaidia nini huyu? Zikeni haraka. Jambo la pili, Mtume anasema ndoa, posa inapopatikana pangeni ndoa haraka. Lakini leo uchumba miaka miwili mitatu, watu wanaandaa harusi tu. Inaingia siku ya harusi, ndoa inafungwa msikitini leo, bwana harusi anakuja kumchukua mke wake baada ya siku tatu. Hizi ni ndoa za aina gani jamani? Angalia Aisha anaandaliwa wakati ule ule. Tena anasema wallahi nakumbuka harusi yangu ilivyokuwa, sijapakwa poda wala jambo la aina yote. Mamangu alichukua kitambaa akairowesha na maji akanifuta futa usoni, kanaambia unaolewa leo. Aisha anaolewa na Mtume akiwa ni mtoto mdogo. Mtume kwa nini ameamua kumwoa Aisha? Ili ampe Abubakar uhuru wakati wowote ule, saa yoyote ile atakapokuja nyumbani kwake, hata akimkosa aingie na amsubiri, kwa sababu mke ndiye mwanawe. Tazama akili ya Muhammad alayhi salatu wassalam. Ndugu zangu Waislamu, mtu wa kwanza kabisa ambaye Mtume alikuwa anampenda Abubakar. Dalili Ijumaa iliyopita jinsi gani mlivyoona Abubakar alivyokuwa anatetewa na Mtume kila anapomtokea tatizo yeye na wenzie. Afdalu nnasi ba'da al-anbiya'i Abubakar, mtu aliye bora kabisa kuliko watu wote ukitoa mitume, Abubakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Sio hilo peke yake, bal awwalu man yadkhulu aljannata min ummati Muhammadin alayhi salatu wassalam huwa Abu Bakar. Wa kwanza kuingia peponi katika ummati Muhammad ni Abu Bakar. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dhata yawmin li ashabihi atani Jibril فأخذ بيدي فأراني باب الجنة التي تدخل منه أمتي، فقال أبو بكر وددت أن أكون معك حتى أنظر إليه يا رسول الله. فقال النبي صلى الله عليه وسلم أما أنت يا أبا بكر أول من يدخل الجنة من أمتي. Hii ni hadithi sahihi kabisa. Abu Huraira anasema Mtume aliwaambia masahaba siku moja, jana usiku Jibril alikuja, alinishika mkono akanipeleka mpaka peponi, akanionyesha mlango ambao umati wangu watauingilia, watapitia katika kwenda peponi. Abubakar akasisimka, akasema, Mtume, ningetamani ningekuwa na wewe ili nikaweza kuuona huo mlango. Mtume akasema, usiwe na wasiwasi, ima wewe Abubakar awwalu man yadkhulu aljannata min ummati, ni wa kwanza kabisa kuingia peponi katika umati wangu. Yani kutoa manabii peke yao, watu wa kawaida, Abubakar wa kwanza kwenda peponi. Imani ya Abubakar ikipimwa katika mzani, imani ya watu wote ikapimwa katika upande wa pili wa mzani, imani ya Abubakar bado nzito. Hii ni kuonyesha kwamba ni mtukufu kuliko watu wote ukitoa manabii. Ikhwata al-iman, ahbaba rasulillah, hadhihi hiya an-nuqta al-khamisa. Amma an-nuqta as-sadisa fahiya ilmuhu wa shaja'atuhu. Point ya sita, ilmu ya Abubakar na ushujaa wa Abubakar. Na nimefanya maksudi kuchagua ilmu ya Abubakar na ushujaa wa Abubakar. Wengi katika Waislamu hawatambui kwamba sahaba mjuzi kuliko masahaba wote nambari moja ni Abubakar. Hawatambui hilo. Na pia hawatambui shujaa wa kwanza katika masahaba ni Abubakar as-Siddiq radhiyallahu anhu. Ukimuuliza mtu atakwambia Umar ndio shujaa kuliko wote. Ukimuuliza mwingine alim kuliko wote atakwambia ni Ali ndio msomi kuliko wote. Lakini leo nataka niwathibitishie kwamba Abubakar ndiye mwenye ilmu kuliko masahaba wote, na Abubakar ndiye shujaa kuliko masahaba wote. Dalili ya kwanza ya ilmu yake, jaat imraa ila nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam faqala laha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam itini ghadan faqalat lahu Araaita in lam ajidka? Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam in lam tajidini fa'ti Abi Bakr. Mwanamke alikuja kwa Mtume kuja kumuuliza maswali. Mtume alikuwa anashughulika na mambo yake, akamwambia naomba uje kesho, nitakujibu kesho swali lako hilo. Mwanamke akamwambia Mtume, je, kama kesho sijakukuta? Yani alikuwa anakusudia wewe binadamu unaweza ukafa. Tazama Mtume anamwamini nani katika wanafunzi wake? Anamwambia usiponikuta basi umuone Abu Bakar. Dalili ya kwanza. Dalili ya pili, alikuwa na Mtume pete na kidole. Mtume alipoambiwa jifiche katika Gharul Hira, pango la Hira, washirikina wanakutafuta, wanataka kukudhuru, Mungu alimwambia mchukue Abubakar kama bodyguard wako. Walikaa ndani ya pango siku tatu. Unataka kuniambia siku tatu Mtume na Abubakar walikuwa wanaongea habari gani? Kitendawili tega, tega ni kutege mwiba. Walikuwa wanazungumza habari hizi? Walikuwa wanazungumza habari za fisi na sungura. Mtume alikuwa anammezesha ilmu. Hii ni dalili tosha kwamba Abubakar ana ilmu kuliko masahaba wote. Alipoingia kwenye pango Abubakar, pango lilikuwa na matundu mengi sana. Alivua nguo yake Abubakar ya juu, akaikata vipande vipande, akawa anaziba kila shimo pale ili asije akatokea mdudu au nyoka akamdhuru Mtume wa Mwenyezi Mungu. Tazama ayuha muslim, tazama imani za watu hawa. Alipoziba sehemu zote, nguo ikamwishia, kabaki tumbo wazi. Sasa hawezi akavua nguo ya chini akabandika pale, akaona hii tundu iliyobaki niifanye vipi? Akaziba na mguu wake. Kisigino akachukua akauziba, hajali kwamba mdudu atamgonga yeye. Kisha yeye na Mtume walikuwa wanapokezana wanalala. Abubakar ananesha miguu, Mtume anamlalia juu ya mapaja yake, huyu anamlinda. Ikifika Mtume kashiba usingizi, anaamka, Abubakar anamlalia Mtume, Mtume analinda. Ilipofika zamu ya Abubakar, nyoka akatokea tundu lile lile ambalo Abubakar ameuziba na mguu wake, akamgonga. Tazama hikma, utukufu, huruma, mapenzi ya huyu bwana juu ya Mtume. Hakulia nyoka na kugonga, sumu inasambaa ndani ya mwili wako, ungemstuka na huyo Mtume ungembeba mzima mzima na kumpushi upande wa pili. Hakufanya hivyo, akawa anavumilia, anavumilia, lakini machozi yanamtoka. Na Mtume kwa kuwa yuko juu ya mapaja yake, chozi likamwangusha, akastuka, akaamka, akasema kuna mvua inanyesha. Kumtazama uso wa Abubakar hauko katika hali ya kawaida, analia. Ma asabaka ya Ababakar, kipi kilichokupata? Umepatwa na matatizo gani ya Abubakar? Anamwambia hayatun ladaghatni ya Rasulullah, nyoka amenigonga wewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume alifanya nini? Akasema leta huo mguu, akaukamata ule unyayo, akautemea mate mara moja na ukapona kana kwamba hakuwahi kugongwa na nyoka. Ndugu zangu Waislamu, Abubakar ana ilmu kuliko masahaba wote. Dalili nyingine, Imamu Nawawi katika kitabu chake cha At-Tahdhib anasema a'lamu sahabati Abu Bakar. Hii dalili tosha. Sahaba mwenye ilmu, mwenye ujuzi nambari moja kuliko masahaba ni Abu Bakar. Imamu Nawawi huyo. Huyo ni imamu aliyesherehesha Sahihi Muslim, anafahamika ni mmoja katika maulama wakubwa na ni mmoja katika wafuasi wa Imamu Shafi'i. Alimu mwingine anaitwa Abu Ishaq, naye anathibitisha, anasema a'lamu sahaba as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, sahaba mjuzi kuliko masahaba wote, mwenye ilmu kuliko wote ni Abu Bakar. Maulama wanaendelea kuweka wazi. Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, alim anayekubalika, mfasiri wa Qur'an anayekubalika upande zote zile, naye anathibitisha, anasema aqra'u sahabatu likitabillahi Abu Bakar. Sahaba mjuzi mwenye kuifahamu kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'ani tukufu kuliko masahaba wote ni Abu Bakar. Dalili nyingine ni hadithi aliyopokea Imamu Abu Huraira, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya ummu nnasa aqra'uhum likitabillah. Imamu anayetakiwa kuwaswalisha watu siku zote ni yule ambaye anaifahamu sana Qur'ani kuliko wote, amehifadhi Qur'ani kuliko maamuma wote, huyu anatakiwa atangulizwe. Katika hadithi nyingine Mtume anasema la yanbaghi liqaumin an yaummahum wa Abu Bakaru fihim, hawapaswi kabisa watu Wakamchagua imamu mwingine wakati Abubakar yuko nao. Dalili kabisa nyingine, dalili ya mwisho, utukufu wa huyu bwana, ilmu ya huyu bwana, jinsi gani alivyokubalika na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliumwa jamani, siku ya Jumamosi aliumwa kichwa, Jumapili kichwa kikamsumbua, Jumatatu asubuhi saa 4 Mtume wa Mwenyezi Mungu anafariki kwa sababu ya maumivu ya kichwa. Wakati ule yupo katika sakaratil maut, anamwambia Aisha, nahisi ladha ya ile sumu ambayo nimewekewa na yule mwanamke wa Kiyahudi katika nyama ya mbuzi. Lakini siku tatu nzima Mtume anaumwa, nani aliyewaswalisha masahaba? Mtume alimchagua Abubakar. Tena siku moja Abubakar anaswalisha, anageuka anawaambia watu stau, anageuka nyuma anamwona Mtume anabebwa mzima mzima, Ali ibn Abi Talib na masahaba wengine jamaa zake wa karibu wanambeba wanamleta msikitini Mtume. Mtume alipomwona imamu anakuja, imamu al-anbiya wal mursalin, imamu wa manabii, imamu wa mitume, kiongozi wa manabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ilibidi arudi nyuma Abubakar. Mtume akamwambia mahlan mahlan ya Abubakar, tulizana pale pale ulipo Abubakar, tulia bwana, rudi hapo hapo, swalisha. Wallahi ayuha almuslim, Abubakar aliweza kuthubutu kumsalisha Mtume Muhammad. Mtume aliswali sala 17 kama wanavyosema maulama, sala 17, baadhi yao wanasema ilikuwa ni rakaa 17. Aliswali nyuma ya Abubakar. Tena moja katika maulama anasema alipokuwa na safari ya kutoka kwenda Isra na Mi'raj, alipotoka msikiti wa Makka Mtume akaenda msikiti wa Baitul Maqdis Palestine, alikutanishwa na manabii. Nadhani kila mtu anafahamu hichi kisa. Manabii kila mmoja alikataa kuswalisha wakati Muhammad yupo, ikabidi Mtume atangulizwe imama waswalishe manabii wote. Lakini alimu huyo anasema, tazama, Mungu hakuridhia mtume wake kuswalishwa na mtu mwingine, yeye awe nabii, awe imamu, manabii wengine wawe maamuma. Lakini Abubakar alipofika, Mungu mwenyewe ameridhia Muhammad awe nyuma ya Abubakar Siddiq. Ndugu zangu Waislamu, mshairi wa Kiislamu anasema fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falahu, jifananisheni nao kama mmeshindwa kuwa kama wao, hakika kujifananisha na mtu mwema huko ni kufaulu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi al-murtada. Amma ba'du, ikhwata al-iman, ahbab rasulillah, usikum wa iyaya bitaqwa Allah, وكما نسأله دائما وأبدا أن يجعلنا من المتقين. Ndugu Waislam, ninawahusia kwa mara ya pili, pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na daima na daima tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie wacha Mungu walio sahihi kabisa. Ndugu zangu Waislam, ilmu ya Abu Bakar tumeshaisikia, imma hadithi inayosema ana madinatul ilmi wa aliyun babuha. Hii ni hadithi ambayo ni maarufu, takriban watu wote wanaifahamu. Mtume anasema hakika mimi ni mji wa elimu na Ali ibn Abi Talib ndiye mlango wake. Dalili kwamba Ali ana ilmu kuliko watu wote baada ya Mtume. Hii ni hadithi isiyokuwa na miguu wala kichwa. Hii ni hadithi maulama wa hadithi, hasa ulama wa hadithi waliobobea katika ilmu alhadith wanaudhoofisha kabisa. Kaiangalie hadithi hii katika kitabu cha alim mkubwa kabisa, Hujjatul Islam Muhammad Nasiruddin al-Albani, Bukhari fi hadha al-asr, ni Imamu Bukhari wa zama zetu. Katika kitabu alichokitunga ina hadithi zaidi ya 25,000 zilizo dhaifu na maudhu. Hadithi hii pia ameiweka kitabu chake kinaitwa Silsilatu al-ahadithi adh-dhaifati wal-mawdhu'ati wa atharuha as-sayyi'u fil umma. Hii hadithi ndugu zangu ni dhaifu kabisa, wala sio hadithi inayotegemewa. Sikusema mimi wala wewe, wamesema maulama, tena maulama wenye fani ya hadithi. Imma shajaatuhu, ushujaa wa Abu Bakar, Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu aliwauliza masahaba siku moja, anawaambia billahi alaikum akhbiruni man ashja'u nnas, jamani nakuombeni kwa heshima ya Mwenyezi Mungu, hembu niambieni nani shujaa kuliko watu wote Madina hii? Masahaba walikaa kimya. Ali anarudia, jamani naomba jibu, nani shujaa kuliko watu wote? Wakamjibu wakamwambia, anta, wewe ndiye tunayemfahamu ni shujaa. Akasema, amma ana ma baraztu ahadan illa intasartu minhu, ima mimi sifa yangu sijawahi kupambana na mtu yoyote panga kwa panga, uso kwa uso, ndani ya viwanja vya vita, isipokuwa ninamshinda. Lakini nataka muniambie shujaa ni nani kuliko watu wote. Wakawa hawana jibu. Akawaambia Abu Bakar as-Siddiq ndiyo sahaba shujaa kuliko masahaba wote. Akawapa mfano, akawaambia, kumbukeni katika vita vya Badri Mtume alipotengenezewa hema, kisha Mtume akatangaza, nani yuko tayari kunilinda?